Hello, mimi ni mchungaji na mwinjilisti Tumaini Chanjarika kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Leo nimekuja kwako na ujumbe unaosema kamwe usiutupe ujasiri wako. Kamwe usiutupe ujasiri wako. Hebu tuangalie maandiko, kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 32 na wa 35. Biblia inasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. 35 anasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Kitabu hiki cha Waebrania ni waraka ambao mwandishi aliwaandikia Waebrania waliookoka ama Wayahudi waliookoka. Kile kitendo cha kuokoka kilisababisha wapite kwenye changamoto mbalimbali za maisha, kwa sababu walipookoka waliachana na desturi na mila za Kiyahudi, wakaachana na mambo ya kushika sheria, wakaamua kutembea katika neema ya Kristo ambayo iliweza kuwaokoa katika maisha yao. Kwa hiyo walipita kwenye changamoto mbalimbali. Changamoto kubwa ambazo ninaziona kwenye kitabu hiki cha Waebrania, ya kwanza kabisa, walipita kwenye changamoto ya umaskini. Walipitia changamoto hiyo kwa sababu wokovu wao ulisababisha wanyimwe baadhi ya haki zao. Kwa hiyo hata uchumi wao ukaporomoka, wakaanza kuishi maisha ya shida, wakaanza kuishi maisha ya umaskini. Na ndiyo maana mwandishi anawaandikia, anawaambia kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini jambo lingine ambalo ninaona lilikuwa changamoto kubwa kwao ni kwamba walitumwa walimu wa uongo waende kuwafundisha mafundisho ambayo yatawashawishi warudi kwenye dini ya Kiyahudi, yani warudi waendelee kushika sheria. Na wale walimu waliendelea kuwapoteza wengi, wakasababisha wengi wakayumbayumba kiimani. Na ndiyo maana mwandishi anawahamasisha na anawaambia kwamba wasipoteze ujasiri wao waliokuwa nao mwanzo. Lakini jambo lingine ambalo walipitia kama changamoto ilikuwa ni hali ya mateso waliokutana nayo baada ya kuwa na msimamo katika imani. Walipata mateso mengi sana katika imani. Yale mateso yalisababisha wakaogopa kukusanyika pamoja kumwabudu Mungu. Na hata mwandishi anawaambia akiwahamasisha katika sura ile ya 10 na mstari ule wa 25, anawaambia kwamba wasiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi, maana walishapoteza ujasiri wa kukusanyika na wakaacha kwenda kwenye makusanyiko ya ibada. Lakini pia walipita kwenye changamoto hizo, wakapoteza ule ujasiri waliokuwa nao. Na tumesoma maandiko haya vile ambavyo huyu mwandishi anawatia moyo na kuwahamasisha kwamba wasipoteze ujasiri waliokuwa nao mwanzo. Katika mstari wa 32 tumeona kitu kimoja hapo ambacho mwandishi anawaandikia, anawaambia kwamba zikumbukeni siku za kwanza, zile siku za kwanza mlipoamua kuokoka, mkaachana na dini ya Kiyahudi, mkaachana na mambo ya sheria na mkaanza kutembea katika neema iliyo ndani ya Kristo Yesu Kristo. Zikumbukeni siku zile kwamba mliweza kustahimili, mliweza kutangaza msimamo na hamkuyumbishwa. Lakini hapa katikati inaanza kuonekana kwamba umaskini ambao unaonekana kwenu umeanza kuwayumbisha, na mafundisho mnayoyapata yameanza kuwayumbisha, lakini mateso mnayoyapata yameanza kuwayumbisha. Kwa hiyo anawahamasisha, anawaambia kwamba kamwe msipoteze na msitupe ujasiri wenu, maana huo ndio ambao una thawabu kubwa. Rafiki unanisikiliza sasa, nataka niongee na wewe neno hili kwamba usipoteze ujasiri wako. Kumbuka ulipookoka ulikuwa jasiri, ulisimama imara. Walipokucheka ulisimama imara.
Walipokudharau ulisonga mbele. Walipokutukana uliwapenda na ukawahubiria habari njema za Yesu aliye hai. Lakini sasa umeanza kupoteza ujasiri wako kwa sababu ya changamoto tu za maisha unazopitia, kwa sababu ya hali ya kimaisha, hali ya kiuchumi ulionayo, kwa sababu ya changamoto za magonjwa, kwa sababu ya changamoto za kukataliwa, umeanza kupoteza ujasiri wako. Niko mahali hapa nikutie moyo tena kwamba usipoteze ujasiri wako, maana huo ndio ambao una thawabu yako. Simama imara, endelea mbele, usigeuke nyuma. Kuna mambo ambayo mwandishi aliwaandikia Wakristo hawa wa Kiyahudi ambayo yatawasaidia wasipoteze ujasiri wao. Mambo kama manne hivi. La kwanza kabisa, anawaambia kwamba anawaeleza ukuu wa Yesu. Ukisoma sura ya kwanza mpaka sura ya 10 ya kitabu cha Waebrania, utaona vile ambayo mwandishi anaeleza habari za ukuu wa Yesu, kwamba Yesu ni zaidi ya makuhani, ni zaidi ya malaika, damu yake ni zaidi, inapita damu za wanyama waliochinjwa katika agano la kale. Lakini anawaeleza kwa habari ya agano lake kwamba agano la Yesu ni bora zaidi kuliko agano lile la kale ambalo wanafundishwa kwamba watembee katika hilo. Agano la Yesu ni bora zaidi. Kwa hiyo anawafundisha na kuwaeleza ukuu wa Yesu kwamba Yesu aliye naye ni mkuu sana. Kwa hiyo waendelee mbele, wasonge mbele, wasiogope matisho, wasiogope mateso, wasiogope changamoto za maisha, maana Yesu aliye naye ni mkuu kuliko kitu kingine chochote. Lakini jambo la pili ambalo mwandishi anawaambia ni kwenye sura ile ya 11, anawapa shuhuda za wale mashahidi wa imani. Anawaeleza habari za kina Henoko, habari za kina Ibrahimu, habari za kina Sara na wengine. Utasoma pale sura ya 11 wale mashahidi wa imani. Lengo ni kwamba watiwe moyo kwamba kuna wengine ambao walipita kwenye mateso na wakasimama imara na wakasonga mbele na hawakutikisika na hawakupoteza ujasiri wao. Kwa hiyo anawatia moyo kwamba na wao wasimame, wasonge mbele. Lakini jambo la tatu, anawaeleza habari ya kutupilia mbali dhambi zinazowazinga kwa upesi, kwamba ili wasipoteze ujasiri wao wahakikishe kila dhambi inayowazinga kwa upesi wanaitupilia mbali. Na jambo lingine la nne, anawaeleza habari ya upendano wa ndugu, ili wasipoteze ujasiri wao waongeze kiwango cha kupendana. Katika sura ile ya 13 utasoma pale utaona. Rafiki, nataka nikwambie kwamba huna sababu ya kutupa ujasiri wako. Songa mbele, changamoto zisikugeuze nyuma, changamoto zisisababishe upoteze shauku ya ibada, changamoto zisisababishe ukaacha maombi, changamoto isisababishe ukaacha kusoma neno, changamoto isisababishe ukaacha kumtangaza Yesu. Muhubiri Yesu kila mahali bila aibu. Usipoteze ujasiri wako, maana huo ndio ulio na thawabu yako kubwa. Ubarikiwe sana. Asante kunifuatilia. Narudia tena, kamwe usitupe ujasiri wako. Songa mbele, mtaje Yesu usione aibu, mtangaze Yesu usione haya, mtangaze Yesu wala usitishwe na chochote kile, maana hapo ndipo penye baraka zako. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi rafiki yako mchungaji na mwinjilisti Tumaini Chanjarika. God bless you. Bye bye. Amen and amen. Hallelujah.